Ester Bwire. Tena nimekuja hapa usiku, nilikuwa najisikia uchungu. Saa 4 za usiku nikaitwa na mume wangu, hapo na shemeji yangu na mamangu walikuwa wamenisindikiza. Tukafika tukaanzia mapokezi. Kwa mapokezi pale wakatuambia sasa, ina maana kama ni huyo ni mzazi, inabidi mfanyeje, mwache mpeleke leba. Sasa ikabidi abaki mume wangu pale anafungua faili. Baada ya muda akameleta lile faili, akawaambia sasa mi hili hapa faili. Akawaambia sasa, akamwita nesi mmoja akamwambia, naomba niangalizie mgonjwa wangu huyu mpaka kesho ndo tutarudi. Sema haya, hamna shida mzee, wewe nenda tu tutamhudumia. Baada ya hapo sasa mimi nikapaki mizigo, tukaambiwa weka vitu vyako. Ilikuwepo benchi tulikuwa tumekaa, tuko wote tunafikia hapo wazazi ambao tunaoumwa uchungu. Baada ya hapo wakaja sasa, kama ameniita, wakaniita Esther njoo, nikaenda panda kama nusu saa sasa, panda nikupime. Amenipima akaniambia njia yako haijafunguka. Nenda kwa wenzio kule kwenye mapumziko, kuna chumba cha mapumziko kule. Nimeenda kupumzika mle, lakini sikukaa mimi mle, manake uchungu ulichanganya sana. Nikawa sasa ni wa kutembea tembea tu huko nje, narudi ndani, narudi nje, nikasema nikalala palaliki. Ndio sasa mimi nirudi. Sasa imefikia stage nikaanza kusikia jasho tena likiwa kali, miguu imeanza kukosa nguvu, nikaanza kutetemeka. Lakini nawaambia wenzangu, jamani, mimi najisikia yani sasa nimefikia mwisho. Nikamwambia jamani nesi, mimi najisikia vibaya, nasikia mwili hauna nguvu. Nesi ananijibu, sasa mwili hauna, kama umepata nguvu za kutoka kule, umefika hapa. Sasa hivi ndio unatuambia eti mwili hauna nguvu. Sasa ina maana kama ni mtoto amekimbilia kwa mama, amepigwa huko. Alafu mtu tena unakimbilia pale kwenda kupewa faraja. Faraja haipo. Ikabidi na mimi sasa. Nikibidi sasa nimeshindwa sasa nikaenda nimeinama inama tu. Mpaka nikafika kwenye kile chumba cha wenzangu tena. Wamekuambiaje? Nikamwambia mwenzangu nimejibiwa hivi na hivi. Nikasema sasa nitafanyaje? Nguvu za kusema niende nje hamna. Nikamwambia wenzangu, jamani nisaidieni. Na wenyewe ni wajawazito sasa, na wenyewe wengine walikuja Alhamisi, wana siku na wenyewe wanahangaika. Nikalia, Mungu wangu nisaidie mimi. Nisaidie. Ni kama sijui nguvu zilitoka wapi tu, Mungu naye akanisikia. Nikashtukia tu madada wawili wakaja wakanishika huku na huku. Sasa miguu sasa haina nguvu, wakawa kama wananiburuza tu. Sasa nesi akawa amekuja. Wewe sasa umelalaje, tutakupimaje sasa? Geuka. Nikasema nesi sina nguvu hapa nilipo, nimeshaishiwa nguvu kabisa. Ikabidi akawa ameondoka, akaenda kwa wengine tena. Nikasema sasa mimi nisipojitahidi hapa, mimi mwenyewe nitaumia. Nikamuita nesi, njoo. Nesi njoo nisaidie. Hawakuonekana hata mmoja. Nikaanza kusukuma sasa mwenyewe. Sukuma. Sasa nikasikia nguvu zimeniishia kabisa. Nikasema Mungu wangu, mimi nife hivi hivi. Unaniona? Yaani jana nisingekazana mwenyewe ningekufa na yule mtoto tumboni. Baada ya hapo yule nikasikia kama kichwa kinatoka cha mtoto. Nikasema sasa hiki ni kichwa cha mtoto. Nikalazimisha tena mabega yakatoka. Nikasukuma tena. Sasa kumbe wenyewe alikuwa anasikilizia. Aliposikilizia akajua kabisa huyu amesha push. Akawa sasa amesogea pale, akavaa gloves, akaangalia. Kuja kuangalia mtoto. Mimi mwenyewe nikainuka nikachuchumaa. Nikasema ee Mungu wangu, mwanangu, mtoto halii. Wala nini. Akaanza kupiga piga pale mtoto. Mtoto halii.
Jana ilikuwa wakati wa usiku, huyo dada alikuja hapa, tulikuwa tumelala naye kitanda kimoja, akasema anajisikia kupushi. Nikamwambia nenda odini. Odini manesi akawa wako bizi, akawa amechuchumaa hapo chini, nikamchukulia kitenge nikamwekea hapo, nikamwambia pushi hapo, akasema nyonga zimebana hawezi kufanyaje kupushi.
Naona kuna dada mmoja kama amemchukua akampeleka wodini. Baadaye ndo tukasikia kajifungua mtoto akufa. Manesi walikuwa wako busy na kazi, wagonjwa walikuwa wengi.
Kwa tukio hili lililojitokeza, mimi kama mama, kwa kweli ni tukio ambalo linalosikitisha na linalotupa maumivu makubwa hasa wa mama, kwa sababu unakuta mtu amekuja kujifungua, anasikia maumivu, lakini nesi yuko radhi kumwambia subiri muda bado, alafu unajikuta inatokea tatizo kama hili. Kwa kweli ni kitu ambacho kinaumiza sana. Unakuta manesi wako wawili au watatu wamekuja wanazalisha, wanaojifungua ni wengi kuliko manesi. Unakuta wodini manesi wamo wawili au watatu. Kwa wakati mwingine zikulingana na ule ubizi wa kuzalisha, unajikuta wanaona sasa wanachoka, wanaamua kutumia ule udhaifu wa kuchoka kwa sababu wako wachache. Mimi naomba serikali kwanza iongeze hata manesi waweze kuwemo hata kama ni sita au watano, kwa sababu unakuta wazazi wamekuja kujifungua. Ne? Kwa hiyo mimi nadhani hata manesi pia ni wachache. Wakati mwingine kufikia hatua mtu anapozalisha sana anasikia kuchoka, huyu anamuita, huyu anamuita, hata aende wapi aache wapi. Kwa kweli mimi naomba serikali iboreshe tu pia hata kuongeza manesi.
Salama.
Halo, habari?
Salama, habari?
Salama, unaongea na mwandishi kutoka Global TV.
Ndio. Ndio.
Kuna taarifa mbalimbali ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zinazoeleza kwamba kuna mama amepoteza mtoto wake kutokana na uzembe wa manesi kutoka katika hospitali ya wilaya ya Nyamagana Butimba. Hizi taarifa zikoje?
Hebu subiri na nifanyia kazi. Kuna watu nawahoji, sijamaliza mahojiano. Tuongee baadaye.
Lakini hizo taarifa ni za kweli au?
Ni za kweli ndio nafanya mahojiano.
Ndio?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.